Huyu hii si part 3, part 3 inakuja after hii. Huyu anasema, pause kwanza tulie. Wewe unasema kulia. Mimi nililia siku 4 mfululizo. Nilitoka kwa hiyo baba nikaenda nikalia siku 4. But tujafika hapo. Kitu yenye nashukuru Mungu hiyo siku, nashukuru Mungu hiyo mhogo nilikunywa na chai asubuhi ilinisaidia. Ndio naambiwanga asubuhi kula vizuri. Juu utakula tena saa ngapi? Nilikula muhogo na chai 50. Kwanza turudi nyuma. Nimesema si part 3 na nataka kushikanisha part 1 na part 2. Kuna vitu zenye sijasema very important notice hapo. Kuna simu nyingine nilikuwa nayo extra, an extra phone. Then huyu chali tumpe jina gani? Hebu nipeni jina. Nataka jina mnanipea ndo nitamuita. I had an extra phone. Namjua kuna msichana nimepata kwa boma, eh? So nataka mshikanishe huyu msichana nimepata kwa boma ndo nataka kuongelelea. Juu nilikuja nikagundua kumbe alikuwa ananiambia kuna sister mdogo, kumbe sio sister mdogo, ni msichana kwa boma. Huyu mwenye anapanga kuoa. So alikuwa anachukua vitu kwangu anapelekea sister yake mdogo. Sister yake mdogo ni nani? Huyu msichana mwenye ako na mtoto wake. Point one. Alikuja akachukua simu nyingine extra. Nilikuwa na simu. Kama sasa niko na hii yenye na shoot nayo, napenda kuwa na simu different. Niko na hii na niko na hii. Na niko na kabambe. Hiyo kabambe hata sijui iko wapi, iko mahali. Niko na kabambe ingine, msione nawapea stories za jaba. So the guy came, took my phone, akiniambia anapelekea sister yake. Ndio hii kabambe. So he came and took my phone. Akaniambia anapelekea sister yake. Kumbe sister yake ni nani? Demu yake. Na kuna mimba yake. Alafu kuna nguo zingine zenye nilikuwa nazo. So unajua sometimes unaona hizi nguo zenyewe nime outgrow, either umekuwa mkubwa ama umekonda, you want to change. So hizo dress zangu nikatoa kwa nini? Akaniambia anapelekea sister yake mdogo anampenda sana. Kumbe sister yake ni demu yake. And then mimi sikujua, sina nakwambia huyu msichana mwenye nimepata kwa boma kuna mtoto wa 4 months. Kuna day sasa venye nimetoa nguo zake, si amepelekewa sister yake amepelekewa. Kumbe ni huyu dem. Tukaenda Gikomba. Tukaenda Gikomba akaniambia, "Babe, unajua sister yangu ako na ball na bwana yake amemtesa. So itabidi hata tukienda kufanya shopping. Unajua mimi ndo nalipa hata na adabu. Ati utamfanyia hata nguo za newborn." Nikamwambia ni sawa, kuna hata zingine zenye za mtoto wangu amefanyiwa scan, ati amefanyiwa scan na atazaa dem. So nilikuwa na nguo mingi nikampatia, hadi nikampea kitanda ya mtoto yenye mtoto wangu alikuwa analalia akiwa mdogo. So tumeenda Gikomba, nimeenda kubadilisha nguo. Nguo zenye nataka kuvaa. Si unajua zile nguo unashindia kwa house lazima zikuwe smart. Nikaenda Gikosh nikabuy. Na nikabuy hadi sister yake nguo. Nguo za nini? Za mtoto, za newborn zingine. Kumbe sijui nabuyia mtoto wake mwenye sister yake sasa ndio ananidanganya, kumbe ni dem yake. Mwenye sasa nilipata kwa boma hiyo siku. Tuendelee. So sister yake pia alikuwa ati huyo sister yake alikuwa anasoma na sisi sister yake ni dem yake. Akaniambia siku nyingine, "Babe, sister yangu amerudishwa home juu ya school fees na unajua anasomea hapo KCA." Nikamuuliza balance ni ngapi? Akaniambia 12K. Nikampatia. Nikamwambia shika. Sister yako hizi kosa kusoma na niko na do extra. Nikampatia 15K. Nikamwambia umpatie 3K ya pocket money. Kai. Haya. So ikafika after like 3 months akaniambia ati sister yangu imebidi ameacha shule cause alipa huyo mtu alimpatia ball. Sasa sister yake mwenye ako shule, huyo mtu alimpatia ball amemruka. So imebidi akae home kwanza azae. He, nikamwambia si basi tuende tumuone cause at least na akaniambia hata kama tu kuona babe. Sasa nikamwambia ni sawa. Na nikamwambia shika hii shopping kidogo. Nikamwambia hiyo siku hata sikuwa na do. Nikamfanya tu nini ya 1500. Nikamwambia enda umuone na umpe zingine kwa tunaelewa venye magonjwa inakuanga. After a while akaniambia sister yake amepatwa na preeclampsia. Imebidi aende operation haraka haraka. Na tu amekimbizwa Kenyatta. Nikamwambia babe, nikuje nikamuone. Ati hapana babe, acha tu. Sasa sijui story mingi, story mingi, story mingi. So ikakuwa sister yake amejifungua na bwana yake amemruka. Kumbe ni mtoto wake. Mwanaume ananikula pesa, kumbe ni mtoto wake anaenda kushughulikia na huyo anadanganya ni sister yake. Hello. So nyang'au, so poleni client aliingia. So hii nyang'au akaniambia ati sisi yake amezaa na bwana yake walikosana, so yeye ndo atalipa bills. Mimi nikamhurumia na hilo yangu ya huruma mama. Nikamwambia bill ni ngapi? Ati amekuwa na urgent surgery na amezaa na operation Kenyatta. Nikamwambia, akaniambia pesa yenye nataka. Nikamwambia mimi yote si sahi sina, lakini mimi nitakupea yenye niko nayo. Akaniambia sawa. We, nakwambia niliona moto. Kumbe msichana mwenye ni sister yake ndio alinikaribisha kwa boma. Nakwambia mademu mkwe rada huku nje. Wanaume, wanaume, wanaume. Vitu zinatolewa mimi siamini nililipia msichana hadi bili ya hospitali. Nilisaidia, sikulipa yote asipasi. Because at some point nilikuwa na feel hapana uchele ananichezea. Mbona mimi ananiambia na akiniitisha do na nimwambie sina nikas hata kwa na hasira. Everything around him revolved around money. Like money. Sometimes he could show up at my place of work. Ananiambia babe, hey, sijakwambia. Nakwambia leo sijui nilikuwa na story tu haziko. Siku nyingine aliniambia ati mamake alianguka akienda shamba na kuna cliff hapo chini akaanguka akavunjika mguu. Yesu nilienda kuona mamake, mamake hata hana sign yoyote alivunjikanga mguu. Hana hata sign yoyote alivunjika mguu. Sasa nikajiuliza jamani, huyu mtu yani alikuwa ananiona mimi ni fala aje? Mimi ni mjinga aje? Ananiitisha do, nimenunulia nguo za mtoto wake. Kai. Anyway, ngojeni part 3 inakuja. Nimesema hii si part 3. Nilikuwa nashikanisha ndio mshikanishe huyu msichana alinikaribisha kwa boma. Sio sister yake. Mwenye nilikuwa yeye ndio sasa, yeye ndio alikuwa ananiambia sister yake, sister yake, kumbe sio sister yake.
Na nimeambiwa kwanza walikuwa wamekaa 3 good years. Wacha na mimi mwenyewe tulikuwa tumekaa 2.5 years. Wanaume.